E bwana, mambo vipi?
Mambo poa kichizi tu, shagala bagala.
Hivi wakumuta nani?
Sinyo Abwe.
Ha, Sinyo Abwe.
Sinyo Abwe. Yaani mtoto uliozaliwa kwenye vidaraka vyote vile vya Kisonge. Yaani mimi ndio Kisonge nilobaki, mwingine koko.
Ebo! Niambie bara la Europe unalijua?
Silifahamu sana, sijafika.
Hujafika, lakini unalifahamu.
Nalijua.
Linapatikana sehemu gani hapa Afrika?
Bara hili linapatikana Ulaya, halipatikani Afrika.
Yes, bwana, ni siku nyingine tena ndani ya kipindi cha Mtegoni, na leo nimedondoka ndani ya mtaa wa Raha Leo hapa hapa Zanzibar. Tupata nafasi ya kuzunguka mtaani na kukutana na washikaji mbalimbali kupiga nao story. Hii ni Mtegoni bwana, naitwa Lord Kombo TZA ndani ya HK Media. Kuwa nami kuanza mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, au sio? Mambo vipi mwanangu?
Faza uhakika kama kawa mwana.
Kama kawaida. Upo lakini?
Ah, nipo mbona mwanangu fresh.
Wakuvuta nani yani?
Mimi wananiita 6.
Ha! 6 6 hiyo baba.
Ya, ukigeuza na kwa 9 au okay.
Uhakika? Sasa mwanangu, kuna swali hapa mimi linalumiza kichwa sana yani. Naamini 6 wewe utanisaidia kujibu swali hilo.
Ndio swali gani?
Ah, hebu niambie one day sasa na siku ngapi?
Siku moja.
Eh?
Siku moja.
Ha, 6 katisha. Kwa one day sasa na siku moja, au sio? Uhakika?
Uwakei.
Siku mbili na masaa mangapi?
Siku mbili na masaa mangapi?
Eh.
Hilo swali unaniuliza linachekesha kweli, ngoja anza nicheke. Siku mbili ina masaa mangapi?
Ina masaa mangapi? Ndio.
Ah, 48.
Eh bwana, 6 ametisha mnyama. Leo ni jeza zangu mwanangu.
Uhakika.
Huu ndo 6 mwanangu.
Safi kabisa.
Kama kawa.
Yes.
Naona mzee umetulia yani.
Eh,
Mwanangu wewe ni nani?
mimi ni Krima Musa.
Krima Musa. Wewe ni mkazi wa hapa hapa?
Eh, mkazi hapa hapa Raha Leo.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri.
Hebu niambie, Tanzania, unajua Tanzania?
Najua Tanzania.
Tanzania inapatikana sehemu gani kwenye jangwa la Sahara? Ukanda gani?
Tanzania?
Eh.
Eh.
Kwa sababu kuna nchi nyingi pale unajua kwenye jangwa la Sahara pale zinapatikana maeneo za Kiafrika. Hebu niambie Tanzania kwenye ile jangwa la Sahara inapatikana maeneo gani?
Tanzania iko kwa jengo la Sahara.
Iko wapi?
Iko katika kisiwa.
Kwa hiyo Tanzania ipo kwenye kisiwa, au sio?
Eh.
Kisiwa gani inapatikana Tanzania?
Vimeunganika visiwa vitatu.
Kipi na kipi?
Pemba, Zanzibar, Tanzania bara.
Aha. Aha. Kwa hiyo Tanzania ni kisiwa, au sio?
Nchi.
Mwanangu sikuelewi ni nchi au ni kisiwa?
Ndio hivyo hivyo tu.
Nipo ndani ya mtaa wa Raha Leo, bado nipo na mdada fulani hivi maarufu miongoni mwa wanawake ambao wachapa kazi, nasikia wanapika sana vitumbua nini makabaisa nini vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Wakumuita nani?
Fatma Jingos.
Fatma Jingos. Wewe ni mwenyeji mtaa huu eh?
Eh, sana ndo kitaa changu hichi. Kitani, tupo kitani hapa, kitaa changu.
Ah, sasa kuna swali hapa ambalo linatumiza sana kichwa yani. Tumezunguka mtaa mzima lakini hatujapata jibu. Nafikiri wewe utatusaidia kujibu.
Sawa.
Hebu tuambie basi, ini lako linahifadhi maji lita ngapi?
Mimi ni lita 3 hivi kwa siku.
Kwa siku? Linahifadhi maji au sio?
Ah ah. Sio kwa siku, yani mfano asubuhi, mchana, usiku.
Lita ngapi? Wewe unahifadhi lita ngapi kwa siku?
Ah, labda hata lita 10 hivi.
Lita 10. Ini lo.
Nini?
Eh bwana, ametisha bwana, amesema ini lake linahifadhi lita 10 ya maji.
Sasa.
Eh bwana, nikiwa ndani ya mitaa hii ya Raha Leo na hapa nipo sana na fundi maarufu sana hapa maeneo ya Raha Leo. Yaani nikizungumzia maarufu jua maarufu kweli yani. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa kichizi tu, shagala bagala.
Hivi wakumuta nani?
Sinyo Abwe.
Ha, Sinyo Abwe.
Eh.
Yaani kama kuna kamgombe fulani hivi.
Ndio mwana wa Mtoro Rehan Kingo naitwa Sinyo Abwe. Yaani mtoto uliozaliwa kwenye vidaraka vyote vile vya Kisonge. Yaani mimi ndio Kisonge nilobaki, mwingine koko.
Eh bwana, huyu jamaa miongoni mwa watu maarufu sana hapa Raha Leo. Bosinyo.
Au sio? Sasa kuna swali hapa kidogo nataka tuweke sawa kidogo. Unajua wewe ni mtu wa zamani kidogo, unafahamu mambo mengi sana.
Lakini swala lisiwe gumu, kwa sababu kuna masuala ya kisaikolojia na kuna masuala ya kijinsia.
Swali rahisi sana hili la ulimwengu.
Naomba swala la ulimwengu.
Haya, sasa niambie bara la Europe unalijua?
Silifahamu sana, sijafika.
Hujafika, lakini unalifahamu.
Nalijua.
Linapatikana sehemu gani hapa Afrika?
Bara hili linapatikana Ulaya, halipatikani Afrika.
Mwanangu umetisha sana mzee. Sasa unajua nini? Hebu tuambie hapa Tanzania mkoa gani ambao hauna bahari?
Mikoa mingi tu,
Nitajie mitatu.
Morogoro, Singida, Dodoma, yote haina bahari.
Yote haina bahari.
Mkoa mwenye bahari ndio ya pwani pwani, Kilwa, sijui wapi, sijui Mkundani, sijui Bagamoyo, hii yote na bahari.
Ah, sawa. Sasa mwanangu wote umetisha. Sasa kuna swali hilo ndo la mwisho ni kwa ajili yako wewe.
Lisiwe gumu.
Ah, sio gumu. Unajua watu wa zamani walikuwa wanavaa, watoto wa zamani wale wadogo wale walikuwa wanavaa zile taula zile za, unajua zile kama nepi za taula zile, unazijua zile.
Unafahamu.
Lakini sasa hivi ujue sasa hivi ulimwengu umebadilika kidogo. Watoto wanavalishwa zile nepi za obila nini za medulla oblongata. Hivi zile nepi za medulla oblongata zinakuwa zina athari gani kwa binadamu?
Zina athari nyingi tu, kwa sababu sisi tulivalishwa taula ambazo zikaitwa nepi.
Ndio.
Tukisha kuchafua, wazee walikuwa wanazikosha kosha zile na kuzilisha tena angani. Lakini sasa hivi lile bwana mtoto akilichafua la chukula la tupwa, sababu lile bwana la chemical halifai kwa mtoto. Kwa hivyo lina athiri sana kisaikolojia, tena lina athiri sana. Mimi nikizaa mtoto simvishi lile
Kwa hiyo medulla oblongata ina athari nyingi sana kwa watoto.
tena tele.
Itabidi hizi medulla oblongata tuzikataze watu wasivae hizi.
Hizi hatuwezi kukataza, sababu sasa hivi wadada zetu wanakwenda na utandao kwa sio wazi, utandawazi wameutupa, sababu mtu mumeo anamroga. Sasa kuna utandawazi hapo, kwa mumeo anamroga, eh?
Mwanangu, medulla oblongata inavaliwa. Hivi ni kweli? Eh bwana, tupo na mwana mwingine hapa, au sio? Wa kumuita nani?
Mimi naitwa Brown Rumels.
Ah, majina fulani hivi ya mbali sana yani.
Yeah, si unajua.
Asia, Australia huko Canada huko unasemaje mwanangu?
Hamna bongo hii.
Sasa mwanangu, kuna swali hapa nataka nikuulize yani, kwa sababu nishazunguka mtaa mzima yani sijapata jibu. Lakini wewe mwana, ili swali na wewe unalijua yani.
Yeah, swali gani hilo?
Hebu niambie kikawaida maini, unajua maini ya binadamu
Maini ya binadamu najua ndio.
hivi kikawaida yanahifadhi maji lita ngapi yani kwa siku?
Kwa siku maini ya binadamu anaweza kuhifadhi maji lita 6.
Ah, lita 6.
Kwa kiwango cha chini zaidi lita 3.
Ah, mwanangu umetisha sana mwanangu. Da! Hizo hapo mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa siku lita 5 lita 6.
Yeah.
Umo umo yani.
Umo umo.
Maini hayo sio?
Maini.
Mwanangu umetisha sana mwanangu. Yes, bwana, natumaini kwamba siku ya leo umefurahi lakini pia umeenjoy na umecheka sana ndani ya kipindi chetu cha Mtegoni. Nilikuwa ndani ya mitaa fulani hivi, mitaa Raha Leo, miongoni mwa mitaa maarufu hapa Zanzibar. Umeona washikaji mbalimbali wakiwa wanauliza maswali na wakijibu maswali mbalimbali, lakini mwisho wa siku umeenjoy, au sio? Naitwa Lord Kombo TZA, nyuma kamera ni Haris Kana. Hii ni HK Media TZ. Tukutane next week ndani ya HK Media.